Mmeiona barabara ya Wete Chake imekuwa nyimbo tu. Mnajua kwa nini mradi huu hauendi? Ni ufisadi wao. Hawa watu walipoingia walitaka kila mradi ambao ulishakuwepo mwanzo wa ufisadi, kwa sababu wao watakuwa hawakushiriki, hawapati chao. Ikaandikwa barua tarehe 4 Januari 2021 kwamba Meko asiendelee na mradi ule, atafutwe kampuni nyingine. Kwa sababu gani? Huyo mpya atakwenda kumwambia amempa wao kazi, watake chao na wao. Lakini waliotoa mkopo ule wa kujenga barabara ile, na zilikuwa barabara tatu, ilikuwa Wete Gando ikakamilika 2015, ilikuwa Wete Konde na hii ya mwisho Wete Chake. Waliotoa mkopo, benki inaitwa Badea na mfuko wa Saudi Arabia unaitwa Saudi Fund. Wakasema huu mkataba ulisainiwa pamoja kwa barabara tatu, haiwezekani leo barabara mbili zimekamilika, hii ya tatu aje kontrakta mwingine yule yule akamilishe kazi yake. Lakini kilichofanyika nini sasa? Ni kuhujumu mradi huu. Mradi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pemba ulishatolewa fedha kupitia mkopo ambao umedhaminiwa na serikali ya Muungano. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea. Euro milioni 457 zilikuwa zijenge uwanja wa ndege wa Pemba, zijenge barabara ya Chake mkoani, pale Unguja zilikuwa zijenge barabara ya Tunguu Makunduchi na Kizimkazi, zijenge na barabara ya Fumba hadi Kisauni, barabara mpya nyingine. Lakini mradi umefisidika kwa sababu mkubwa akataka chake. Aliyepewa kazi ile akataka atolewe kwa sababu kakataa kutoa cha mkubwa, akenda mahakamani. Mpaka leo mradi umekwama.
Watu 21 waliouliwa. Ili nini? Mtu aingie madarakani. Vizuka walioachwa 14, mayatima walioachwa 39 na watu waliojeruhiwa zaidi ya 700. Sasa tuseme sisi mahali mzee wetu alipoingia alisema haya yameshatokea, lakini tushirikiane tujenge nchi kuyaondoa haya. Ndiyo madhumuni ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ulitegemea yule aliyojipa madaraka kwa nguvu, kwa udhalimu wa namna hii, yeye ndio awe mstari wa mbele aseme kweli tulipitia mapitio maovu na mie nimeingia kwa njia ovu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, au vipi? Ulitegemea kama kweli mtu anakwenda kwenye kibla akasimama mbele ya msikiti, mbele ya waumini wenzake, akajinasibu na Uislamu, akajinasibu na nia njema ya kujenga nchi hii, ulimtegemea awe mstari wa mbele, asisubiri kuombwa, asisubiri kushauriwa. Yeye ndo alikuwa aseme jamani, tulipita, hata mimi mwenyewe nimeshika wadhifa huu kwa njia ambayo ni ya uovu wa kupindukia. Matokeo yake tumeshuhudia hapa, tumepitia chaguzi ndogo ndogo, Konde tumeiona uchaguzi, ghilba zile zile, mambo vituko na viteweji vile vile. Niliposema Micheweni tajiri, utajiri wa mwananchi ni ardhi. Ndugu zangu Micheweni, hala hala, ujiti na macho na ncha una hoho. Waulizeni ndugu zenu Wanungwi wamefanywa nini na serikali ya chama hichi cha Mapinduzi. Waulizeni ndugu zenu Wakendwa, waulizeni ndugu zenu wa Matemwe, waulizeni ndugu zenu wa Mtende, waulizeni ndugu zenu wa Makunduchi, wamefanywa nini na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika suala la ardhi. Micheweni serikali ilichukua ardhi hekta 800 kufanya eneo huru la kiuchumi.
Hizi ni sawa sawa takriban na ekari 2000, si eneo dogo. Tokea wakati huo kumefanywa nini? Lakini mimi nawaambia barabara ile ni fitna inakuja Micheweni, ile ni fitna inakuja Micheweni. Kesho kutwa mtaambiwa eneo huru linataka kuongezwa, ichukuliwe ardhi yenu. Lakini tunawaambia watu wa Micheweni, ardhi yenu ndiyo mali yenu, ardhi yenu ndiyo uhai wenu, ardhi yenu ndiyo uraia wenu, ardhi yenu ndiyo hatima yenu. Hala hala ujiti na macho na ncha una nini?
Tokea enzi ya Salmini Amuri tuliambiwa itakuwa ni eneo huru la uchumi, lakini tumeshuhudia mpaka hii leo Micheweni hakuna lilichofanyika baada ya kuchukuliwa maeneo yetu na kuzidishwa umasikini. Kwa hali hii, wana Micheweni, na waombeni sana tuwe tuna msimamo wetu ule ule, wala tusihadaike kwa viajira hivi tunavyoambiwa. Maana sasa hivi kumezuka huu mpango wa kuwachukua wa kusajiliwa watu wakaambiwa watapewa ajira. Hivi wana Micheweni na wauliza, mmesahau 2020? Mmesahau kama hawa walituua bila huruma? Mmesahau wana Micheweni kama wazee wao walituambia sie ni vijibwa vya santuri? Mmesahau? Basi na kuombeni wana Micheweni, msimamo uwe pale pale, watakavyo. Wakisimama tutawachapa, wakilala tutawachapa. Hizi kaya maskini, Mheshimiwa mgeni rasmi, sie hazitunufaishi kwa sababu zinatutilia fitna. Hivi kweli mtu unamwita kaya maskini, mwisho wa mwezi unampa shilingi 20,000 tena kwa kuilazimisha? Hivi kina mama mmesahau yalitukuta? Hawa kwa vyovyote mara hii wakitaka watatoka, wasitake watatoka. 2025 Mheshimiwa Othman Masoud Othman ataiongoza nchi hii.